Nitakusamehe. Ya ibna Adam, lau balagha dhunubuka anana samaa, hata kama madhambi yako yamefika karibu na mbingu, thumma astaghfartani, lakini istighfar, toba, fanya toba, ufanye istighfar, urudi kwangu, uache hayo mabaya, ghafartu laka wala ubali. Bado kuna matumaini ndugu zangu, tukirudi kwa Mwenyezi Mungu bado nitakusamehe na sitajali kuharibu kwako mwanzo. Bora ufanye istighfar na urudi kwangu ubadilike. Ya ibna Adam, ewe binadamu, lau annaka ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqaitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Ukifanya mabaya yakajaa, lakini ukaacha shirki, ukarudi kwangu, ukafanya istighfar, ukatubia na ukaacha shirki zote na mambo mengine yote, ukanitambua mimi ndio muumba wako, ndio razik wako, ndio rahim wako, ndio ghafar, ndio razaq, ndio satar, ndio allama alghuyub, ndio dhal jalali wal ikram. Ukinitambua na ukafanya istighfar na ukanitukuza, mimi nitakusamea hata kama madhambi ni mengi kiasi gani. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema al-istighfar, hii istighfar tunaofanya, ukifanya istighfar yukhriju al-abda min fi'li al-makruhi ila al-fi'li al-mahbub. Kama utafanya istighfar vizuri, ukatubia vizuri, itamtoa binadamu kule binadamu kwenye kufanya yaliyochukizwa na Mwenyezi Mungu, ukafanya yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Wa min al-amali an-naqis ila al-amali tam. Istighfar itakutoa kwenye upungufu, itakuleta kwenye amali iliyotimia. Wa yarfa'u al-'abda min al-maqami al-adna ila al-a'la wal-akbar. Na istighfar ukishikilia, toba ukishikilia, itakutoa kwenye hali ya chini ya duni, itakupandisha cheo na ukamilifu, utapanda juu. Fa inna al-'abda fi kulli yawmin bal fi kulli sa'atin bal fi kulli lahdhatin yazdadu ala ilman min Allah billahi wa basiratan fi dini wa ubudiyatihi. Kila dakika, kila saa, kila nukta, kila hatua, kila siku, ukijitambua unyonge wako, ukijitambua udhaifu wako, ukijitambua kutoweza kwako, ukatambua uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukatambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ukatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, na ukatambua nguvu za Mwenyezi Mungu, na ukatambua unyonge wako, ukafanya istighfar, basi utazidi elimu na utambuzi na kujitambua na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malfet yaran fikra fet malfet ishia malefendasa anono amalamga gonda bindando hindanda marabin jabdu an busin danda malin an jaran tururin danda malin an hudin danda malin an ijesin danda dikkeenke of hubette guddin rabbi of hubette akkasiin malin isii darama jedhe. Bihaythu yajidu dhalika fi ta'amihi wa sharabihi wa nawmihi wa yaqdatihi wa qawlihi wa fi'lihi. Ukubwa wa Mwenyezi Mungu na unyonge wako utajua ikiwa utamtambua Mwenyezi Mungu na utamkumbuka Mwenyezi Mungu katika kula kwako, kulala kwako, kunywa kwako, kutenda kwako, kutembea kwako, shughuli zako zote. Mara kila shughuli kanke laafike of beet, udhaifu of beet, yakkaati yakki of beet, guddin waaqa beete rabbiin hin danda'a, rabbiin gajee, rabbi maat gajee bitiin fuudhaan istighfaara waat kanne. Wayara taqsirahu, na binadamu aone alichoharibu, fi hudhuri qalbihi fi almaqamat alalia wa idhami haqi wa itaiha haqqiha, ajue ukubwa wa Mwenyezi Mungu na unyonge wake na kuharibu kwake, ampe Mwenyezi Mungu haki zake. Fahuwa yahtaju ila istighfar ana al-layli wa atraf an-nahar. Binadamu anahitaji kufanya istighfar na kutubia kwa Mwenyezi Mungu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Mwanzo wa mchana mpaka mwisho wa usiku, kila siku, kila saa, kila dakika tunaharibu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, tufanye istighfar na Mwenyezi Mungu atatufanyia, atatufungulia mlango. Bal huwa mutarrun daiman ilayhi daiman fi al-aqwali wal ahwali fi al-ghawaib wal mashahid, katika hali ya ghaib na hali ya ukiweko na watu, ikiwa huko na watu, ikiwa uko nje, ikiwa uko ndani, ikiwa uko sokoni, ikiwa uko machungani, ikiwa uko mashambani, ikiwa uko safarini, ikiwa utamtambua kwamba Mwenyezi Mungu yuko nami na mimi ni mnyonge, na ufanye istighfar dakika zote hizo, usiache istighfar hata hatua moja. Lima fihi min almasalihi wa jalbi alkhairat wa dafi almadarat. Kila ukifanya istighfar inakuvutia masalahi ya khairi, inakuondolea madhara na inakukaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa talabi ziyadati alquwa fi al-a'mal alqalbiyya wal badaniyya, kila ukifanya istighfar utapata nguvu amali za qalbi, za moyoni, inaba, yaqin, taqwa, iman, zote za moyoni inapata nguvu, na za kimwili mwili inapata nguvu, kusikiza darsa, kusujudu, kufanya ibada, kuenda mbio, kufanya kutafuta riziki, zote hizi unapata nguvu ukifanya istighfar. Ama almustaghfiru bilisanihi, hatari ni kwamba yule ambaye anafanya istighfar kwa ulimi wake, wa huwa mutashabbithun bidhanbihi, na huku ameshika kwa magego yake, ilkasaka ayatin dhambi afa tinina kana qab garkun garana astaghfirullah muqimun alayhi musirrun alayhi biqalbi onnaan fanum jiraid fahuwa lam yasduq fi istighfarihi, huyu si mkweli katika istighfari yake. Tuangalie istighfar katika Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja istighfar, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh, kwa ulimi na kwa moyo. Yaamuru Allahu ta'ala ibadahu tara, kuna wakati Mwenyezi Mungu anaamrisha waja wake, wayahuthuhum alayhi wa yuharriduhum alayhi, anawahimiza, anawahimiza, anawakokotezea wafanye istighfar. Ka qawlihi ta'ala Surati al-Baqara aya 199, wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, enyi waja wangu niombeni msamaha, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na mwenye kusamehe sana. Surati Hud aya 4, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, enyi waja wangu fanye ombeni msamaha kwangu na mtubie kwangu. Surati Fussilat aya 6, fastaqimu ilayhi wastaghfiruh, fastaqimu ilayhi, nyookeni njia sawa kwake, mwelekee kwake na mfanye istighfar kwake. Unaona, anatuhimiza, anatukokotezea tufanye istighfar. Pili, wataratan yamdahu ahlahu wa yuthni alayhim, mara nyingine Mwenyezi Mungu anawasifu na kuwafurahikia na kuwapa sifa njema wale wanaofanya istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala, surati Ala Imran aya 17, a'udhu billahi minash shaitani rajim, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Naona wenye kusubiri, wenye kumsadikisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wenye kumkatikia Mwenyezi Mungu, wenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mwisho anasema walmustaghfirina bil ashar, wale wanaomwomba msamaha Mwenyezi Mungu wakati wa karibu na alfajiri, pale maladaku wenyewe wanaita pale karibu na alfajiri, amtangamamlafa salati ndiya markan kate istighfar ka rabbi daksun rukinna. Aya Mwenyezi Mungu ingine Surati Ala Imran aya 135, walladhina idha fa'alu fahisha, wale wanaofanya machafu, fahisha hasa wanafanya mabaya machafu, Au dhalamu anfusahum, au wakamshirikisha Mwenyezi Mungu, au wakafanya mambo mabaya kujidhulumu nafsi zao. Maana yake ukifanya mabaya umemkosea Mwenyezi Mungu, lakini umejidhulumu nafsi yako. Hujampunguzia Mwenyezi Mungu kitu. Wewe ndio umejipeleka mbali na Mwenyezi Mungu na umejipeleka karibu na moto. Wale wanaodhulumu nafsi zao na wakafanya fahisha machafu, dhakarullaha, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubi, unaona istighfar, wakafanya istighfar, wakaomba msamaha kwa ajili ya madhambi yao, na Mwenyezi Mungu amejipiga kifua, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, wose anga jebithe anlakisi ono ya abandambise dilakisu, nani mwingine rudini kwangu, anasema huko mnakokimbia mnakokoroga koroga mambo na kukoroga koroga vitu haitawasaidia. Anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine isipokuwa mimi nasamehe madhambi. Anasema rudini kwangu, anumaya anumundandaya anti senilakisa anti sendadala anti rakokesa sembasa an boni sembasa anti desaya an boya aya dibimangiren fafirru ila Allah, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kwenda kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kisha walam yusirru ala ma fa'alu, wasikakamie wasigandamane kwa yale mabaya wanaofanya. Fanya istighfar na uhame mabaya. Wahum ya'lamun, huku wakijua kwamba haya ni mabaya na wanayakakamia, na wakijua kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa anaweza kusamehe. Antidesa ya Rabbi nisembaza. Ukienda surati Dhariyat aya 18, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa bil ashari hum yastaghfirun. Na wakati wa alfajiri, kabla ya alfajiri pale maladaku, karibu wakati wa kuladaku ile karibu na alfajiri, wa bil ashari, na watu wema wale Mwenyezi Mungu ametaja watu wema kwa sifa nyingi, amekuja nao kutoka huko. Mwisho akasema bil ashari, na wakati karibu na alfajiri, hum yastaghfiruna, wao wananiomba msamaha, anasema Mwenyezi. Wataratan yadhkuru anna Allah yaghfiru liman istaghfara kwa qawli ta'ala. Kwa aya nyingine utaona aya surati Nisa 110, Mwenyezi Mungu anasema, anataja vipi? Anawataja kwamba anayeomba msamaha atasamehewa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man ya'mal su'an au yadhlim nafsa thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahim. Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anayefanya su'an, mabaya tupu, amefanya mabaya mengi, ama amejidhulumu nafsi yake kwa kufanya machafu, kisha akakimbia akajua wa kusamehe ni Allah, akaomba msamaha kwa Allah, akamkimbilia Allah. Amesema Mwenyezi Mungu, utanikuta kwamba mimi ni ghafuran rahima, nitakusamehe na nitakusikitikia, nitakustiri. Sitara wan hanuka nutulirra guru walodese wolirka. Nne, wayunadi Llahu taala ibadahu yad'uhum ila almusarati ila tauba warujuu ilayhi. Unaona, Mwenyezi Mungu amepigia sauti, amenadi, amepiga sauti, nuta fursede nut kullisede maayat rabbin, akiwaita waja wake wafanye toba haraka na warudi kwake haraka na waache mabaya warudi kwake haraka. Anasema Allah, Surati Ala Imran aya 133, wasari'u, na mwende mbio mfanye haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kwa msamaha mwende haraka mupate msamaha kwa Mola wenu, kutoka Mola wenu, na mufanye haraka mupate wajannati, na mupate janna. Baada ya maghfira, ni maana kwamba ukisamehewa madhambi ya kufanya istighfar na ukasamehewa, unaona Mwenyezi Mungu ameweka janna, kuna matumaini. Ukisamehewa, ukifanya istighfar ukasamehewa, kuna matumaini utapata janna. Na mfanye haraka, mfanye istighfar, mrudi kwa Mwenyezi Mungu, Na mupate janna ardhuha, upana wake as-samawati wal ard, upana wake ni ardhi na mbingu, upana wa kakati namna hii. Yad'ukum, Mwenyezi Mungu anawaita, anawangoja. Isesu sobeda ise bwana ise nilanfe ise dari wangu dari ise tutara ankwe liyaghfira lakum min dhunubikum, anawaita ili awasamehe madhambi yenu. Jadham tunnut rabbina meni kabu yakka bongo daruta madotu fitiyak. Jannati al-ardu was-samawati wal-ardu uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Ukienda surati Ibrahim, Mwenyezi Mungu anauliza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unaona, anawaita, anawabembeleza, anauliza Mwenyezi Mungu, afillahi shakun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Dago afillahi shakun, mena shakara qabdenia maqahinkish tufetenia gudinkinki tufetenia, muna shaka na uwezo wangu, muna shaka na kusamehe kwangu, muna shaka na ukubwa wangu, muna shaka na uumbaji wangu. Afillahi shakun, gudi wa ukubwa Mwenyezi Mungu una shaka jamaa? Fatiri samawati wal ard, ametaja uwezo wake mkubwa mbili, ardhi na mbingu, antumetea aliyeanzisha na akaiumba. Kisha yad'ukum, anawaita, liyaghfira lakum, awasamehe, min dhunubikum, waache madhambi yenu awasamehe Mwenyezi Mungu. Tano, wayuhadhiru alquran alkarim min alyasi walqunuti min rahmatillahi fayaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukawa vipi umeharibu, usikate tamaa, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tamaa ambayo tamaa mbaya ni ile, hakuna wasiwasi, mimi bado kijana, vunja mfupa kama bado meno iko, acha tufanye tu, bado sisi tuna wakati, sisi bado sisi hamtu hambu malak jebi malak garwa qajebi tamaan kutifi wa jebi malak jebi na tare malak jebi tamaan kutifi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Surat al-Hijri, wajua kuna Hujurat na Hijri ni tofauti. Surat al-Hujurat na Hijri. Surat al-Hijr aya 56, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Kwa ulimi ya Nabii Ibrahim, qala, amesema Mwenyezi Mungu anatuambia kwa ulimi wa Nabii Ibrahim, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, nani isipokuwa waliopotea peke yake ndio wanakata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surati Yusuf aya 87, innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakuna anayekata tamaa kutokana na khairi na baraka na msamaha wa Mwenyezi Mungu na rehma ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wale waliokufuru. Angalia anbiya, pamoja na kwamba ni maasumin, hawana madhambi. Angalia mwanzo, istighfaru shi'aru al-anbiya wa salihin. Istighfar ni alama kubwa, ni dalili kubwa, ni utangavu mkubwa wa watu wema na anbiya. Faha huwa abuna wa ummuna abuna wa ummuna Hawa alayhim assalam, lamma khalafa amra Allah azza wa jalla wa azallahum ash-shaytan wa awqahum fi al-khataya badara bil istighfari wa tawbati wan nadam. Mama baba yetu Adam na mama yetu Hawa walipoteleza, walipokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, baada ya shetani kuwafanya wateleze, akawatia kwenye makosa, baada walifanya haraka bil istighfar wa taubati wa nadami, walijuta wakatubia wakafanya istighfar. Surati Al-Araf aya 23, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Nabii Adam anasema, qala, wote wawili walisema nini? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, Rabbana, tumejidhulumu nafsi zetu, tumeharibu, tumejidhulumu nafsi zetu, na usipotughufiria Usipotuhurumia. Baada ya kurudisha istighfari, wewe omba rehma ya Mwenyezi Mungu pia. Ni bahati kukubaliwa, Mwenyezi Mungu atakukubali, lakini omba rehma pia. Istighfar na kuomba rehma. Waliomba rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna, usipotusamehe na ukatuhurumia. Huwezi kumlazimisha Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini yeye amechukua ahadi, anayeomba msamaha atamsamehe, na usipotuhurumia, usipotusamehe na usipotuhurumia, tutakuwa wenye kuhasarika milele. Hasara imetupata. Wamesema hivi. Nabii Nuh alayhi salam, hina saala Allah yunajja ibna, walipomwomba Mwenyezi Mungu amuokoe mtoto wake, gharka ilipokuja, mtoto wa nabii pia alipotea. Inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu saidu lam yubaddal, mkorofi ni mkorofi wa asili na mwema habadiliki, ni wa kitambo. Sasa huyu mtoto wanada ibnu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma qala la asima alyawma min amri llah. Alipomwona mwanaye gharqa inambeba, walipokataa watu wake walioketewa gharqa, walipoona mwanaye gharqa inambeba, akamwambia wewe mwanangu, njoo upande na mimi kwenye jahazi utaokoka. Kijana akasema nitapanda jabali. Alimuomba Mwenyezi Mungu amuokoe mwanaye, mtoto wake. Jamani, angalia, kuomba Mwenyezi Mungu kumuokoa mtoto wake, alikuwa mkorofi. Adda alihesabu Nabii Nuh hadha sual dhamban, aliona kwamba hili tayari ni dhambi, kwa nini nimwombee kuokoka na amekataa kunisikiza? Yujibu istighfar, aliona hilo tayari ni dhambi. Sisi twafanya mangapi madhambi makubwa wala hatukumbuki istighfar. Yeye kumwombea mwane aliona kwamba hii ni dhambi tayari. Bal khashiya min al-khusran, aliogopa atapata khasara. Surati Hud aya 47, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alisema nini Nabii Nuh? Ulimi wa Nabii Nuh, qala rabbi inni a'udhu bika, ewe Mola, mimi najilinda kwako wewe, an as'alaka, kukuomba, ma laysa li bihi ilmun, kile ambacho sina ujuzi nacho, wa illa taghfir li wa tarhamni, ya Rabbi ni rahimu na unisamehe. Unaona, maghfira na rehma inakuja pamoja. Usiponisamehe, usiponipa rehma, akum min alkhasirin, mimi nitakuwa kwenye hasara moja kwa moja. Kumwombea mtoto wake tu, kumwomba Mwenyezi Mungu amsaidie mtoto wake, yeye aliona ni dhambi. Tatu, Nabii Nuhu tena, Surati Nuh alisemaje? Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Aliomba, ni nabii, ni ulul azmi, ni sheikh, ni abul anbiya, yeye ni mzee moja baada ya Nabii Ibrahim, yeye ni baba wa manabii baada ya Nabii Adam. Anasema rabbi ighfir li, ewe Mola nisamehe, waliwalidayya, na wasamehe wazazi wangu, waliman dakhala, na atakaingia beiti ya kwangu akaniamini, yani akaambatana na mimi, mu'minan, akawa ameingia kwangu anaamini. Naomba walilmu'minina, waumini wote wa kiume, walmu'minati, na waumini wa kike, wala tazidi dhalimina illa tabara, wale waliojidhulumu nafsi yao wakakataa uongofu usiwazidishie isipokuwa kwa mbali na maangamizi. Nne, Nabii Musa alayhi salam aliomba msamaha. Surati Al-Qasas aya 16. Ikiwa anbiya wote wanaomba istighfar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Akasema rabbi inni dhalamtu nafsi, amesema Nabii Musa, ewe Mola, mimi ni dhulumu nafsi yangu, nisamehe mimi. Wakati ile alipiga ule Mkipti akamua, faghfara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe moja kwa moja. Innahu huwal ghafurur rahim, ndio mwingi wa msamaha, ndio mwenye msamaha mwingi na mwenye kurehemu.
Bado Nabii Musa, Surati Al-A'raf aya 151, qala, amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala rabbi ighfirli wa li akhi, ewe Mola nisamehe mimi na ndugu yangu, wa adkhilna fi rahmatik, bado baada ya msamaha ni kuomba rehma, wa adkhilna fi rahmatik, baada ya kutusamehe tuingize kwenye rehma yako, wa anta arhamur rahimin. One nabadi bin narisom dibin onne silakis abana arisasidi ana obboleeskine dambiin udhaaf nuut kanni amine maghfira nuut amine naris kan kee kasunu kaayi. Nabii Ibrahim alayhi salam yaqulu, anasema rajia maghfirata maulahu, anataraji maghfira, msamaha kutoka kwa Mola wake. Muaddidan afdalahu alayhi, akitaja kwa wingi yale Mwenyezi Mungu alimfanyia. Dusa neema wani kan qabit neema summa qali. Amesemaje Nabii Ibrahim? Surati Shuara aya 78 mpaka 82, alladhi khalaqani fahuwa yahdi, aliyeniumba akaniongoza. Walladhi huwa yut'imuni, na anayenilisha. Akataja neema za Mwenyezi, fadhila za Mwenyezi Mungu, na anayenilisha, anayeninywesha. Wa idha maritu, na nikiugua, nikiwa mgonjwa, fahuwa yashfi, yeye ndo atanipoza. Walladhi, yeye pia Mwenyezi Mungu peke yake, yumituni, ndio atakayenifisha, thumma yuhyin, kisha atanifufua. Walladhi atma'u, sasa ndo baadaye akataja istighfar, akataja ala afdal, fadhila Mwenyezi Mungu alimfanyia, akataja walladhi, na nataja yule ambaye atma'u, natumainia, an yaghfira li khati'ati yawmiddin, siku ya mwisho atanisamehe kosa langu, makosa yangu yote atanisamehe. Hawa ni anbiya. Nabii Yunus alayhi salam fi dhulumat, katika giza la tumbo la papa la pweza, giza la bahari, giza la usiku, fi dhulumatin thalathin, akasema a'udhu billahi min surati al-anbiya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hakuna wa kuabudiwa isipokuwa wewe, yeye Mwenyezi Mungu, mimi nimekuwa wa kujidhulumu. Akamwomba Mwenyezi Mungu, fastajabna lahu. Utaona surati al-Anbiya baada ya dua ya mitume, utaona fastajabna lahu, fastajabna lahu, fastajabna. Katika surati al-Anbiya kuna fastajabna lahu mingi. Baada ya mtume kuomba istighfar, fastajabna lahu. Insha Allah tutaachia hapo. Mwenyezi Mungu atupe mema, atupe msimamo mwema, atupe na husnul khatima inda al-maut, atuzidishie maghfira, atuzidishie yaqini, atukubalie toba zetu, atuzidishie imani, atuzidishie takwa, atujalie ni wale ambao wanasikiza maneno kuyafuata. Makosa yetu ni mengi, kuharibu kwetu ni kwingi, tuangukie mwenye Rabbi, tunakunyenyekea. Mikono yetu imejaa madhambi, ndimi zetu zimejaa madhambi, akili zetu zinafikiria mabaya, nyoyo zetu zinafikiria mabaya. Pamoja na hayo, fafiru ila Allah, hatuna wa kukimbilia. Ya Rabbi, tumekukimbilia wewe, tusamehe madhambi yetu. Ya Rabbi, wapoze wagonjwa wetu. Ya Rabbi, warehemu wazee wetu waliotangulia mbele haki. Ya Rabbi, mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee, mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee. Sote tuna haja na maghfira, tuna haja na rehma, tuna haja na kuingia na janna ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tunyeshee mvua ya kheri. Ya Rabbi, hayawani wanaumia, ya Rabbi, wakulima wanaumia. Ya Rabbi, hayawani wako madhambi hawakufanya hayawani, tumefanya sisi, makosa ni yetu. Ya Rabbi, tunakukimbilia, tunakulilia, tusamehe madhambi yetu. Allahumma askina ghaitha, Allahumma askina ghaitha, Allahumma askina ghaithan mughitha. Ya Rabbi, tuondolee madawa ya kulevya, tuondolee mihadarati, iwe ya kuvutwa, ya kunywa, ya kudunga, ya kunusa, yote ya Rabbi tuondolee. Ya Rabbi, nchi yetu ujalie kheri na neema, ujalie amani. Ya Rabbi, viongozi wetu wajalie ni wenye kuhurumia raia wao, ni wenye kuhurumia watawala, waongoze ya Rabbi, wajue haki na kuwai haki. Ya Rabbi, tuongoze na uongoze wao, tujalie mema na wajalie mema, nchi uijalie nchi ya kheri na baraka. Wanaotaka kuharibu na kuvuruga amani kati ya Waislamu, Mwenyezi Mungu awavunje wao. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.